Msimu wa kufunga mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa mujibu wa sheria katika vikosi mbalimbali vya Jeshi la Kujenga Taifa JKT maarufu kama Operation Uchumi wa Kati umeanza kwa kikosi cha 821 JKT Burumbora kufungua dimba. Hadhira ikavutiwa zaidi na umahiri wa vijana hawa katika mwendo wa haraka uliofuatiwa na mazoezi ya viungo. Kukamilika kwa zoezi hilo kukatoa fursa ya usomwaji wa risala.
Muda mfupi wa kufanya mafunzo kipindi cha miezi 2 ni kifupi sana, miezi iongezwe ya mafunzo.
Mgeni rasmi hapa ni mkuu wa wilaya ya Kigoma Samson Anga, ambapo ametumia fursa hii kutoa neno kwa vijana zaidi, akiwasisitiza vijana kuzingatia kiapo na kudumisha nidhamu wakati wote wa maisha yao.
Mnapaswa kuonesha tofauti yenu kimaadili kwa kulinganisha na wale ambao hawajapitia Jeshi la Kujenga Taifa. Zungumzeni na vijana wenzenu, msaidie taifa katika kuwatoa kutoka katika makundi maovu na ili kuwajengea na kuwajengea maadili na ili kuwajenga na kuwajengea maadili mema.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye ni mkurugenzi wa elimu, michezo na utamaduni wa JKT Kanali George Kazaula amewaonya vijana waliohitimu kuto kukubali kutumika katika vurugu, hasa kipindi hiki cha uchaguzi na baada ya kutangazwa kwa matokeo.
Tusikubali kutumika kulihujumu taifa letu kwa migogoro na maandamano yasiyo na tija katika maeneo ya vyuo, kazini na kadhalika. Mkifanya hivyo mtakuwa mnatekeleza wito wa JKT kwa vijana wa Kitanzania. Msidanganyike, amani ya nchi ni muhimu kuliko kitu chochote, na ikitoweka itatugharimu kuirejesha.
Naye kamanda wa kikosi cha Jeshi la Kujenga Taifa cha 821 JKT Burumbora amewakumbusha vijana hao watambue kuwa mchango wao ni muhimu katika maendeleo ya taifa.
Vijana cha mafunzo, vijana hawa wameonyesha mafanikio mbalimbali kama vile shughuli za uzalishaji mali na stadi za kazi. Wamefikia malengo yaliyokusudiwa na serikali, ikiwa ni pamoja kujifunza uzalendo wa nchi yao na masuala ya ulinzi na usalama pamoja na nidhamu mema na uzalendo wa nchi hii.
Abdul Latif Saidi, TBC Kigoma.